Kijana mwenye umri wa miaka 23 amekamatwa na polisi baada ya kumrushia mayai mfalme wa Uingereza Charles wa tatu aliyekuwa akifanya ziara huko Yorkshire Kaskazini. Kabla ya kijana huyo kutekeleza tukio hilo, polisi walimzuia mwanaume huyo kwenye umati wa watu uliokusanyika katika eneo la Micklegate. Kijana huyo alisikika akipiga kelele na kueleza kuwa nchi hiyo ilijengwa kwa damu ya watumwa, huku akiendelea kuzomea. Watu wengine walisikika akisema kuwa Mungu mwokoe mfalme na aibu juu yake kutoka kwa mwandamanaji huyo. Kupitia video iliyosambaa mitandaoni ilimuonesha Mfalme Charles akipeana mikono na watu mashuhuri akiwemo meya wa eneo la Micklegate, huku mayai yakiruka kuelekea kwake. Video nyingine ilionyesha maafisa kadhaa wakiwa nyuma ya uzio uliowekwa kwa ajili ya ziara ya mfalme wakimzuia kijana aliyetekeleza tukio hilo. Polisi wa Yorkshire Kaskazini walisema mwanaume huyo alikamatwa kwa tuhuma za kosa hilo na tayari amewekwa chini ya ulinzi. Tukio hilo lilitokea siku ya pili ya ziara rasmi ya kifalme huko Yorkshire, wakati ambapo mfalme na malkia wa Consort wakisafiri kwenda Doncaster. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.